Katika mustakabali wa kuwaleta vijana pamoja na kupunguza visa vya uhalifu, halikadhalika na kusaka talanta miongoni mwao, washikadau mbalimbali waliandaa kipute cha soka cha sensa katika wadi ya Luuya Bwake, kaunti ya Bungoma, ambapo timu ya Ngalasha iliibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Nangili. Kipute hicho kilichovileta pamoja zaidi ya vijiji 11 katika wadi ya Luuya Bwake kilianza rasmi Jumatatu wiki hii kusaka talanta miongoni mwa vijana wakati huu wa sensa, ambapo watapata fursa ya kujiunga na shule za upili na vyuo vikuu mbalimbali baadaye mwaka huu. Miongoni mwa waliodhamini kinyang'anyiro hicho ni mwakilishi wa wadi ya Luuya Bwake Rosemary Hisa pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Peters Mumias Bwana Cosmas Nabongolo na walimu wengine wanaoazimia kuwasajili wachezaji bora wachanga katika shule za upili mbalimbali ili kuimarisha vipaji vyao huku wakisoma bila malipo.
Mnapojua Mwalimu Cosmas Nabongolo, mwalimu mkuu wa St. Peters Mumias, ni mwalimu ambaye anapenda kukuza talanta za watoto hasa kutoka jamii maskini. Ndio maana akasema tukuje hapa tujaribu kufanya scouting, tupate wanafunzi ambao ni wadogo ambao wanatoka jamii maskini na wako na talanta, tuwapeleke wajiunge na shule ya St. Peters ili aweze kuendeleza talanta zao. Kama kwa mfano huyu mwenye yako class 8 akifanya mtihani huyo na anataka kujiunga na St. Peters Mumias, hiyo ni kesi ambaye ni tofauti. Lakini hao wenye wako kwa shule zingine lazima wakuje wafanyiwe trials, kwa sababu kule pia kuna wale ambao ni professional coaches.
Nabongolo ambaye mapema juma hili amezuru Marekani kusaka udhamini wa masomo wa wachezaji bora wa St. Peters Mumias katika vyuo vya Kansas na Missouri, analenga kunasa vipaji hivi kupitia vipute vya soka.
Kwa hivi sasa vile tunavyoongea namna hii, amezunguka, ameenda mkoa wa Marekani, anatafuta ili hao wanafunzi awasaidie wenye wamemaliza kidato cha 4 na wako na talanta wajiunge na university kama Kansas University na Missouri University. Hao wanafunzi ameweza kuwachukua na kuwasaidia wajiunge na shule kwa sababu wengi wao hawasomi, ni vijana wa mitaa, lakini walimaliza kidato cha 8 na wako tu kule Nairobi wanacheza.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya Nabongolo kuhakikishia zaidi ya wachezaji watano waliosoma St. Peters Mumias nafasi katika klabu ya Kariobangi Sharks inayosakata ligi kuu nchini KPL.
Timu ya Kariobangi Sharks ambapo wanafunzi wetu ambao wamekuwa wakicheza kwa timu ya shule wako form 4, 6 wakachukuliwa na Kariobangi Sharks na 4 wakachukuliwa kwa academy, wale walikuwa under 16.
Kadhalika, mwalimu huyo amewahakikishia wachezaji kadhaa katika kikosi chake nafasi katika kikosi cha timu ya taifa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Kwenye fainali iliyosakatwa katika uga wa shule ya msingi ya Luuya, klabu ya Ngalasha iliibamiza Nangili goli 1-0 na kunyakua taji na hela, huku Nangili wakitunukiwa mpira na hela. Wakufunzi wa timu hizi wanakitaka kinyang'anyiro hichi kufanyika tena baadaye ili kuimarisha nafasi ya wachezaji kunoa vipaji vyao.
Mkufunzi wa timu ya Nangili FC, na kwa siku ya leo nina furaha sana, hasa kwa vijana wangu wamechimutu, wamejisatiti, lakini kulingana na hali ya soka kwa kweli kuna mshindi na mshindwa. Sasa kivyangu binafsi nimeshukuru vijana wangu na timu opponent tuliocheza nayo ilikuwa nzuri zaidi, ila kwa upande wangu nimeshukuru sana, ila kuambia vijana wangu wasikate tamaa, kuwatia.
Na tumefanya mchezo imekuwa mzuri. Wachezaji wengine ni class 8, wengine ni form 2, lakini tumefanya juu chini, tumecheza na tumenyakua nafasi ya kwanza. Sasa tuna furaha tele na tunaenda kupokea kikombe, tuna furaha sana. Niwatia moyo watie bidii katika michezo yao, itawapeleka mahali. Hata tumeandaa wachezaji wetu, hata mmoja atachukuliwa mahali kwa michezo hii.
Klabu ya Chekulo kwa upande wake walimaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuirindima Kibochi magoli 3-2 kupitia kwa mikwaju ya penalti baada ya mechi hiyo kuishia sare ya kufungana goli 1-1 katika muda wa kawaida. Hata hivyo, jumla ya wachezaji watano walichaguliwa na wanalenga kujiunga na shule ya upili ya St. Peters Mumias mwakani ili kuwafikia ndoto zao kimasomo na uchezaji kandanda.
Na ningependa wanisaidie nijiunge katika shule ya upili ya St. Peters. Nitafanya kila jitihada na bidii. Nitafanya katika vizuri masomoni.
I am so happy to be elected like the best player to join St. Peters Mumias. I know that there I'm going to go far because they are the principal of St. Luke's, of St. Peter's Boys knows how to like people who have talents, and he makes people to make their talents to grow up.
Msimamizi mkuu wa kinyang'anyiro hicho Martin Wanjala anasema kuwa wanalenga kuandaa kipute hicho kila mwaka ili kupata vijana wengi wanapolenga kuimarisha nafasi zao za kuchezea vilabu na shule mbalimbali humu nchini.
Hii census tournament tunataka iwe yearly, ndio maana tumesema census 2019, na hilo jina census litabaki hivyo kwa sababu ya kumbukumbu. Kitu yenye tumefanya kama maandalizi hapa, sisi walimu tumeangalia kuna wanasiasa ambao huwa wanakuja wakati wa siasa, wanaunda zile tunaita political tournaments, na hizo tournaments huwa zinakuwa wanatumia vijana kujipatia umaarufu. Baada ya kuchaguliwa wanatoweka. Kama leo vile umeona hapa, hakuna mwanasiasa ambaye amejitokeza hata mmoja. Kwa hivyo sisi ni walimu na tumejitokeza katika Luuya Bwake Ward. Tunataka tuendelee na hii tournament kila mwaka mwezi wa 8 na tuwe na timu ya ward.
Samuel Munai, West TV, Kurunzi Viwanjani.